Alitafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza mfalme hakukuwa mfalme ama hakuzaliwa akiwa mfalme. Alimkimbilia Mungu na akamwita Mungu, na Mungu akamkumbuka mfalme, akamwinua akakuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kushangaza, mfalme Nebukadneza alifika mahali na akamsahau Mungu. Praise the name of the living God. Na ndio nimekuambia asubuhi ya leo, topic ya siku ya leo inasema ya kwamba Mungu akikubariki usikuje ukamsahau. Na tena ukiweka tumaini lako kwa Mungu, hakuna siku utaaibika, hakuna siku utapitia shaka. So Nebukadneza wakati alikuwa maskini, wakati alikuwa hajiwezei, alitafuta uso wa Mungu. Na wakati alitafuta uso wa Mungu, Mungu alimbariki Nebukadneza, akamwinua Nebukadneza, akamtoa kwa maisha ya shida, akamwinua akakuwa mfalme mkubwa sana, akaitwa mfalme Nebukadneza. So ikafika mahali Nebukadneza akaangalia Mungu hana maana, na ili hali wakati hakuwa na chochote alimkimbilia Mungu, lakini wakati Mungu alimbariki, ikafika mahali akaona hata yeye anaweza kuwa Mungu, akaona Mungu hana maana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ikafika mahali akajitengeneza sanamu, na wakati alijitengeneza sanamu akasema sasa, akatoa maaskari, akatoa watu wakubwa wakubwa, tembeeni mtangaze kila kuona kwamba siku fulani tunaenda kuzindua miungu yetu na kila mtu ataisujudia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atainamia, kila mtu ataisujudia. Na akatoa hali hatari, akasema kwamba na yeyote ambaye hatainamia miungu yangu, hatainamia sanamu yangu, na atatupwa kwenye tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. So Nebukadneza alitafuta uso wa Mungu wakati alikuwa kwa shida, wakati alikuwa maskini, lakini wakati Mungu alimbariki na pesa na mali, akakuwa mfalme. Alimsahau Mungu na akajitwalia utukufu, akamsahau Mungu na akasema sasa najitengeneza miungu ili watu wakaiabudu. Ni kama rais wetu wa Kenya afike mahali akose tumaini kwa Mungu, afike mahali amsahau Mungu na aseme sasa natengeneza miungu na kila mtu inataka na iabudu aisujudu, na yoyote ambaye hata isujudu atatupwa kwenye tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Watu walianza kuwa na hofu, watu walibabaika ambaye hawakukuwa wanamjua Mungu. Watu waliogopa, akasema sasa, kwa sababu wamesema ya kwamba ni lazima tuinamie miungu. Wengi waliinamia miungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi waliinamia sanamu kwa sababu hawakukuwa na tumaini lao kwa Mungu. Waliogopa ya kwamba tusipoinamia miungu sanamu tutatupa kwenye tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimekuambia weka tumaini lako kwa Mungu asubuhi ya leo. Once umeweka tumaini lako kwa Mungu, hautababaika, hautaogopa waganga wachawi wanasema nini, hautaogopa maadui wananena namna gani kinyume na maisha yako, kwa sababu umeweka tumaini lako kwa Mungu. So asubuhi ya leo mpendwa, weka tumaini lako kwa Mungu ili Mungu akaweze kukuokoa, ili Mungu akaweze kukutetea. Lakini palitokea na watu vijana watatu wenye ushujaa na ujasiri ambaye walikuwa wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Palitokea na vijana watatu ambaye walikuwa wameweka tumaini lao kwa Mungu, wanasema hata kunyeshe kusinyeshe, Mungu atainuliwa na atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakubabaika, hawakukuwa na shaka, wakasema mnatuambia nini nyinyi? Ati mkikataa kuinamia miungu mtatupa kwenye tanuru la moto. Wakawaambia semeni, rudieni tena. Wakawaambia kwamba endeni mwambie mfalme Nebukadneza, sisi hiyo moto sisi kuinamia miungu hatutainamia. Mali tumetoka Israeli, sijaiona wanadamu wanainamia miungu ama sanamu, wa kuinamia ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Hawakubabaika, walisema ni upuzi, wacha kuja tuonane. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanatembea na Yesu wako na kiburi. Wale watu wanatembea na Yesu hawababaiki, wataongea nini? Wale watu wanatembea na Yesu, hata akisema waganga wachawi wako mahali pale, watenda na ushujaa na ujasiri. Wakisema kesho nafutwa kazi, hawatababaika.